Bwana Wilson Slaa, tulimsahau katibu mkuu wa
Zidisha kidogo na mengine kadhalika, sisi washaelewa. Hapo hapo uliposhika kiongeza kidogo, tutapata nchi yetu namba one. Sefu namba one, Nasoro moyo namba one, naitaka Zanzibar nchi yangu mama namba one, Mansuri suri namba one, oh Yusa namba one, oh nchi yangu mama. Tuna uchungu hatukatai, maana uchungu wa nchi tujua, CCM walaghai wasije wakaja wakatuzingua. Tuna uchungu hatukatai, maana uchungu wa nchi tujua, CCM walaghai wasije wakaja wakatuibia.
Wakati wa Hassan Mzee Hassan Nassoro Moyo katika kiti, safi tayari kuwapokea wenye viti wa vyama. Lakini hapo kwa tangazo moja muhimu, kuna
Kwanza nchi mamlaka yake kamili alinenaga Karume. Pili, tumetoka mbali tukisaka jamhuri ya watu wa Zanzibari. Tatu, tunazitaka hizo serikali ya Tanganyika na Zanzibari. Tatu, tunazitaka hizo serikali ya muungano na iwe mbali. Kwa sera ulotupa tumenogewa, vurugu patashika zidisha kidogo na mengine kadhalika, sisi washaelewa. Hapo hapo uliposhika kiongeza kidogo, tutapata nchi yetu namba one. Sefu namba one, Nasoro moyo sije wakaja wakatuibia memba yu
Rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo kidogo. Kina mama tusikilizane, mnasogea mbele katika kucheza nafasi yetu dakika hii hapa.
Kanigusa hapa, kanigusa pale, mio akinifanya hivi, akinifanya vile, akinigusa hivi, akinigusa vile. Huyo ndo Fadha Mauji katupeleka kusini.
Sasa wanaingia kiongozi wa kwanza kufika, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba.
Pili, tumetoka mbali tukisaka jamhuri ya watu wa Zanzibari. Tatu, tunazitaka hizo serikali ya Tanganyika na Zanzibari. Tatu, tunazitaka hizo serikali ya muungano na iwe mbali. Kwa sera ulotupa tumenogewa, vurugu patashika zidisha kidogo na mengine kadhalika, sisi washaelewa. Hapo hapo uliposhika kiongeza kidogo, tutapata nchi yetu.
Aliyefuata wa pili
Zanzibar nchi yangu mama, Mansuri suri namba one, Yusa namba one, nchi yangu mama. Tuna uchungu hatukatai, maana uchungu wa nchi tujua, nchi tujua, CCM walaghai wasije wakaja wakalaghai, wasije wakaja wakalaghai, wasije wakaja wakalaghai, wasije wakaja wakatuzingua.
Halo wewe. Uona tena kutana tizama.
Tuna uchungu hatukatai, maana uchungu wa nchi tujua, CCM walaghai wasije wakaja
Muda wasimamishe wote pamoja pale.
Chete vitu
Number one, Masumbogo number one, naitaka Zanzibar nchi yangu mama, lagai wasije wakaja wakatuzingua, tuna uchungu wa tukatai, maana uchungu wa nchi tujua.
Anayepanda kwa jukwaa Bwana Christopher Mtikila. Vigelegele kwa mama. Asante, asante, asante. Asante, asante, asante. Anayefuatia Bwana Emmanuel Makaidi.
Nchi yangu mama, number one, Mazuri zuri, number one, oh, Yusa number one, oh, nchi yangu mama, oh.
Mheshimiwa, bila kupoteza muda, wa mwanzo mwalika katika jukwaa ni Maalim Khiari atusomee dua ya ufunguzi.
Nataka msome la Mtara na wale watu wa Bwana Yesu, ombeni kwa lugha yenu na nyie. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, ibariki Tanganyika, ibariki Zanzibar. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, tujalie mafanikio mema, tuyapate tunayoyataka kwa ajili ya nchi zetu. Mwenyezi Mungu, usiwape nguvu mafitina na waliokuwa hautakii kheri, wanaotakia shari. Mwenyezi Mungu waangamize kama walivyoangamiza ummatu wa Abraham. Tunakuomba Mwenyezi Mungu tusaidie kwa uwezo wako na rehema zako. Amin.
Cha pili kingetoka. Waheshimiwa wageni rasmi, mkutano wa leo hauna program ndefu. Bandika bandua, bandika bandua. Sasa nataka nimkaribishe katibu wa UKAWA Bwana Julius Mtatiro. Ye kabla kuinuka, Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi atakuja nayo Julius Mtatiro ya utambulisho. Kwa hiyo kwanza atamwalika Ismail Jusaladu kwa niaba ya UKAWA Zanzibar, alafu atamkaribisha Cristiano Ronaldo Bwana Tundu Lissu kwa niaba ya UKAWA Bara.
Sheikh Masudi, alafu tutangazie watu wakae kitako kule.
Baada ya kutoka hapo itakuwa zamu ya makatibu wakuu. Atafanya kazi hiyo yeye, atamkaribisha katibu mkuu mwenyeji na ataendelea utaratibu mwingine. Bila kupoteza muda, Mheshimiwa Julius Mtatiro, kamata jukwaa pale uendeleze kazi iliyobakia. Asante.
Umoja wa Katiba ya Wananchi oye! Bado zimesinzia. Umoja wa Katiba ya Wananchi oye! UKAWA oye! Pana mtu nilisikia anataka moja, mwingine anataka mbili. Nataka niwaulize nyinyi mnataka ngapi? Bado nataka mnieleze mwataka ngapi? Mie ni Mkuria natoka Tarime, Wakuria wanataka tatu. Hapa Zanzibar nataka niwaulize Watumbatu mwataka ngapi? Watu wa Pemba mwataka ngapi? Watu wa Unguja mwataka ngapi? Sasa hawa mbili wametoka nazo wapi? UKAWA juu! Ndugu zangu, naomba nitumie fursa hii kwa kifupi kabisa kuweza kuwakaribisha katika mkutano huu maalum kabisa ambao pia una wasemaji maalum. Sasa mbele yenu meza kuu pana viongozi mbalimbali, na kwa muhtasari nitatumia dakika hizi chache kuwajulisha viongozi walioko hapa, na kisha nitamuita kiongozi ama mwakilishi wa kwanza aweze kufika hapa. Nyote mnafahamu mkutano huu umeitishwa na Umoja wa Katiba ya Wananchi, kwa kifupi UKAWA. Na pale meza kuu tuna viongozi mbalimbali wa UKAWA. Tunao wenye viti wa UKAWA. Mwenyekiti wa kwanza ni Freeman Mbowe, mwenyekiti wa pili ni Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa tatu ni James Mbatia, mwenyekiti wa nne ni ndugu yetu kabisa Mheshimiwa Makaidi, na mwenyekiti wa tano anaitwa mchungaji ama kwa Kiingereza wanaita Reverend maarufu Mtikila. Hawa yatakuwa majembe yatakayofika hapa na kuongea mwishoni. Lakini kabla majembe haya hayajapanda hapa kabisa kabisa, watapanda viongozi mbalimbali ambao ni viongozi waandamizi wa UKAWA nje. Wale niliokuwa nikiwataja ni viongozi waandamizi wa UKAWA ndani. UKAWA ndani maana yake ni bungeni pale mjengoni. UKAWA nje maana yake ni huku kwa wananchi. Sasa hivi sasa UKAWA ndani na UKAWA nje ime team up, ni kitu kimoja. Sote tunasema ngapi? Weka vidole juu, ngapi? Sasa kabla wale wenye viti hawajaja jukwani, watakuja viongozi waandamizi wa UKAWA nje. Pana jembe hapa, atapanda Mheshimiwa Nyambabi, makofi kwake. Atapanda Mheshimiwa Dr. Wilbrod Slaa, makofi kwake. Atapanda Mheshimiwa Saif Sharif Hamad Simba.
Lakini atakapokuja Mheshimiwa Seif Sharif Hamad ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, nitamwomba afanye kazi ndogo, afanye kazi ya kuhakikisha anamkaribisha mzee wetu mpendwa sana, kama kule bara tunampenda sana, Mzee Moyo. Na Mzee Moyo atasema machache, kisha atamrudishia mic Mheshimiwa Seif Sharif Hamad ambaye yeye ataweza kuendelea na utoaji wa hotuba yake. Lakini kabla hawa viongozi wa UKAWA nje hawajapanda jukwani, ambao nimetaja majina yao, pana viongozi kadhaa watapanda jukwani. Ismail Jussa Ladhu atapanda jukwani. Huyu Jussa ni mwoga sana wa kufuga ng'ombe. Nilitaka kumletea ng'ombe wawili kutoka Tarime akakataa. Next time akitaka nitamletea. Lakini pamoja na Jussa ambaye atawakilisha wabunge wa Zanzibar, pia tutampandisha, anaitwa Tundu Lissu aka Ronaldo. Kwa hiyo hawa ni viongozi ambao pia watapanda hapa. Lakini kabla viongozi hawa hawajapanda, nitafanya kazi ya kumuita katibu wa taasisi inayoheshimika sana hapa Tanzania, Shura ya Maimamu, atapanda hapa. Makofi kwake. Na kabla yake nitakuwa nimempandisha Profesa Abdul Sherif. Sawa sawa. Nyie mnataka ngapi? Nyie mnataka ngapi? Sasa kabla sijampandisha msemaji wa kwanza, naomba nitumie fursa hii kuwasimamisha viongozi kadhaa kwa umoja wao. Kwanza naomba wale wabunge mbalimbali walioweza kusafiri, kwa sababu wabunge wako katika majukumu mengi, lakini pana wabunge wengi wameweza kusafiri, wamekuja hapa. Wabunge wanaounda UKAWA, wale wachache waliofika, naomba wasimame mahali popote pale walipo katika jukwaa kuu. Asanteni sana. Nyie mwataka ngapi? Wakuria nimesema wanataka ngapi? Watumbatu, Wapemba, Waunguja, Wadigo, Wasambaa, hata Profesa Lipumba Mnyamwezi anataka tatu. Sasa naomba nitumie fursa hii kumleta msemaji wa kwanza katika jukwaa hili, Profesa Abdul Sherif. Popote pale ulipo, naomba usimame uweze kusogea katika jukwaa kuu. Profesa, hautasimama tu, nataka usalimie na kusema neno.
Alinenaga Karume, ili tumetoka mbali tukisaka jamhuri ya watu wa Zanzibari, tatu tunazitaka hizo serikali,
Salamu alaikum. Mimi sikutegemea wala sikuzoea kuongea katika mahafali namna hii. Kwa hivyo sitosema zaidi, kiwacha kwamba tuwe pamoja na tutafanikiwa. Asante sana.
UKAWA oye! UKAWA oye! Ndugu zangu, pana t-shirt maalum mbalimbali ambazo mnaziona zinauzwa. Tafadhali hakikisheni mnafika kwa wauzaji, unazisaka kwa sababu zinatafutwa kwa nguvu sana nchi nzima. Kwa hiyo usipoteze wasaa, hakikisha umejipatia t-shirt yako ya UKAWA na serikali tatu. Naomba sasa nimlete ndugu yetu anayetoka katika taasisi inayoheshimika sana, Shura ya Maimamu. Mheshimiwa Katibu wa Shura ya Maimamu, tafadhali naomba uweze kusogea katika jukwaa kuu, uweze kusalimia na kusema machache.
mengine kadhalika CCM.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kweli mnataka tatu?
Jumuiya na taasisi za Kiislamu Tanzania pamoja na shura za maimamu wanataka tatu. Hii ni sera yetu tuliyoianza kabla ya mchakato wa katiba. Lakini kabla ya bunge maalum la katiba kukutana, tulitoa tamko kwamba tumesimama katika serikali tatu. Kinachotushangaza, baada ya tume ya katiba kupendekeza serikali tatu kama wananchi pamoja na sisi tulivyopendekeza, yaliyotokea bungeni yalitushangaza. Ndugu zangu, napenda niwaambie kitu kimoja. Uamuzi wa mwisho uko kwa wananchi, na sisi kwa 100% tunaungana na UKAWA, tunaungana na mwananchi yoyote anayeipendelea amani nchi hii kuhakikisha kwamba nchi hii inapata serikali tatu. Labda kwa wale wasiojua serikali tatu maana yake nini? Maana yake kwanza ni Tanganyika, lakini pili ni Zanzibari, na tatu ndio ije hiyo serikali inayounganisha hawa wawili. Kwa hiyo ni serikali tatu, hakuna hoja. La kusikitisha ndugu zangu, ilibidi tukutane tena na waandishi watusaidie kupeleka habari kwa wananchi kwamba baada ya lililotokea bungeni na wabunge kutishwa, kuambiwa kwamba jeshi litachukua nchi, kuambiwa kwamba nchi haitatawalika, sisi tukashangaa kwamba mawazo haya yametoka kwa wananchi, mawazo haya yamewakilishwa na tume mahiri, tume ambayo ilichaguliwa kwa gharama kubwa. Ndugu zangu, zaidi ya bilioni 60 zimetumika. Lakini cha kushangaza, hoja hii imeporwa, na baada ya kuporwa tunasema hatukubali, hatukubali na hatukubali. Lakini jingine lililotushangaza, siku zote sisi viongozi wa dini tumekuwa tukilaumiwa kwamba sisi ni wachochezi, kwamba sisi tunaleta vurugu, kwamba sisi tunataka kuvunja amani, kwamba sisi tunachanganya dini na siasa. Akatokea waziri kwenda kanisani, kwa bahati mbaya uchochezi aliyoufanya kila mtu amemwacha mdomo wazi. Aliyoyatamka kule yanasikitisha, tena kwenye madhabahu na wala siyo bungeni, kutamka wazi kwamba serikali tatu maana yake Zanzibar itakuwa chini ya sheria za Kiislamu. Na baya zaidi akatamka kwamba Waarabu watarudi Zanzibar. Wallahi tunasema maneno haya yametusikitisha, ni maneno ya uchochezi, maneno ambayo yanaturudisha nyuma. Kwa hoja hiyo, ndugu zangu, kama uchochezi huo utaruhusiwa na mashehe wakaamua kutumia mimbari zao kuleta uchochezi wa namna hiyo, jamani, nchi hii itatawalika? Tunaomba na tumetoa tamko letu kwamba awajibike haraka sana, sio kiongozi anayewafaa Watanganyika na Wazanzibari. Na tukaomba vile vile ikiwezekana awajibishwe haraka sana, kwa sababu hatutakii mema katika nchi hii. Na la mwisho tunasema tunaomba kwa ndugu zetu wa UKAWA, kwa sababu sisi sio wanasiasa, kwa sababu tumeamua sasa kuvuta hii kamba wote pamoja, ukweli huu uwe, umoja huu uwe wa ukweli kabisa. Tusije tena tukakubali kidudu mtu yeyote kutokea na kututenganisha. Tunawaomba wenye viti wa vyama na makatibu na wote wenye kutaka amani nchi hii tuungane pamoja kuhakikisha kwamba kero za muungano tunazizika. Assalamu alaikum.
Makubwa kabisa kwa katibu wa Shura ya Maimamu. Sasa ndugu zangu, karibu ile kazi yenyewe inaanza. Nitakaposhuka hapa sitaki kurudi. Kwa hiyo nataka kuelekeza utaratibu. Hivi sasa mtu wa kwanza ambaye nitamuita Ni mwakilishi wa Ukawa kwa niaba ya wabunge wanaotoka Zanzibar, Ismail Jussa Ladhu. Akae kwanza, akae kwanza. Jussa atakapokuja hapa, Jussa ninamuomba aniitie, amuite Mheshimiwa Tundu Lissu aka Ronaldo aje hapa. Tundu Lissu, na wewe uache utundu, nakupa kazi. Tundu Lissu, nakupa kazi. Hakikisha unapomaliza hotuba yako unaniitia hapa Simba wa Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad. Ndugu yangu makamu wa kwanza wa rais, utakapofika hapa, jambo la kwanza nitakalokuomba ulifanye, kwanza nitakuomba umuite mzee wetu wa heshima, Mzee Moyo, na kisha umpe nafasi aseme machache. Na Mzee Moyo akimaliza kusema machache, nitakuomba utumie fursa hiyo kuwaita viongozi wa Ukawa nje waseme machache. Wakimaliza kusema machache, nitakuomba wewe makamu wa kwanza wa rais na wewe uweze kusema machache. Na ukishamaliza sasa kusema machache, nitakuomba sana sana uweze kuwaita viongozi watakaokuwa wamefuatia. Kwa hiyo nitaomba utaratibu huo uweze kufuata. Ukawa oye! Mwataka ngapi eti? Mbona naona kama mbili? Nyosha vizuri, ngapi? Sasa ndugu yangu Jussa, naomba uje hapa, na una bahati tu sijaja na ng'ombe leo kutoka Tarime. Jussa, nakuomba hapa.
Ya watu wa Zanzibari, watu tunazitaka hizo serikali ya Tanganyika na Zanzibar.
Zanzibar! Sijasikia, mashikio kidogo leo hayako sawa. Zanzibar! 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 Sasa nataka moja mpaka imfike William Lukuvi. Zanzibar! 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 Asanteni sana. Mheshimiwa wenye viti wa vyama mbalimbali walioko hapa, makatibu wakuu waliokuwa pamoja na sisi Dodoma kule, viongozi mbalimbali wa vyama vyetu, waheshimiwa wananchi wa Zanzibar, asalamu alaikum. Awali ya yote naomba nimshukuru Muumba wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kukutana hapa alasiri ya leo hii. Pili ni kushukuru na nyinyi kwa kuacha yenu yote na kuja kuhudhuria mkutano wetu katika muda ambao hamkuuzoea. Kwa utamaduni wa kwetu Zanzibar, mnajua nyote mkutano wetu ni ama asubuhi, lakini mingi huwa inafanyika alasiri. Lakini leo tumewaita saa 8. Tunashukuru kwamba mmekuja kwa wingi kiasi hichi. Hebu jipongezeni kwanza nyinyi wenyewe. Waheshimiwa, kabla sikusema yale niliyokusudia, naomba pia nitumie fursa hii adhimu sana kuwashukuru viongozi wetu wote ambao tulikuwa nao ndani ya Bunge la Katiba kwa kufanikiwa kutuunganisha pamoja. Nataka niwashukuru sana Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba, Mheshimiwa Freeman Mbowe, Mheshimiwa James Mbatia, Mheshimiwa Emmanuel Makaidi na Mheshimiwa Mchungaji Christopher Mtikila na wote ambao tulikuwa nao pamoja kwa kuweza kutupa umoja ambao ulikitikisa Chama cha Mapinduzi na mpaka leo wanaoweseka kutokana na umoja ambao tumeonyesha Dodoma kule. Na waomba viongozi wetu kama walivyoomba wengine hapa, tuendeleze umoja huo kwa ajili ya kuwaletea wananchi kile ambacho nakitaka. Waheshimiwa Wazanzibari, yaliyojiri Dodoma nyote mmeyasikia, nyote mmeyashuhudia, kwa sababu yalikuwa yakirushwa moja kwa moja. Lakini nadhani kwa upande wa Wazanzibari mlishuhudia kitu kimoja cha ajabu sana, na hicho ndicho ambacho nataka nianze nacho. Nacho ni kipi? Waheshimiwa Wazanzibari, nyinyi nyote ni mashahidi kwamba tunapokuwa katika baraza la wawakilishi kwa miaka mingi sana mmetushuhudia kwamba bila kujali vyama vyetu sote tulikuwa tukitetea Zanzibar, au uongo? Lakini nadhani mlipokuwa mkifuatilia yaliyokuwa yakitokezea Dodoma, mmeshuhudia wenzetu wakiwa wameufyata. Wanakasirika sana tukiwaambia neno hili, lakini ukweli ni huo. Kama nilivyomuuliza mwenyekiti wa bunge siku ile alipozungumza kwamba huku Dodoma sijui huwa mnawapa nini wenzetu, ukali wote unamalizikia baraza la wawakilishi, wakifika Dodoma wanaufyata. Lakini mimi tafsiri yangu ni kwamba yanayohangaisha, kinachohangaisha, linalowasumbua ni matumbo yao, kujali zaidi maslahi yao kuliko maslahi yenu nyinyi Wazanzibari. Na kuombeni Wazanzibari, tumepambana muda mrefu kupata fursa hii. Yoyote anayetuendea kinyume, yoyote anayetusaliti, basi wakati umefika na sisi kumsaliti, kumfuta, delete kabisa wote hawa. Nasikia wengine wameanza kuzomewa mitaani huko. Lazima, lazima, lazima wananchi wa Zanzibar muoneshe msimamo wenu, na hiyo ndio njia pekee ya kutupa nguvu sisi wengine kwamba mko na sisi, kwamba msaliti yoyote wa Zanzibar, Wazanzibari wamsaliti yeye na unafiki wake. Inasikitisha, inasikitisha tulipokuwa Dodoma kwamba leo Zanzibar mmeshuhudia inatetewa na Tundu Lissu, Zanzibar inatetewa na Mbatia, Zanzibar inatetewa na Mheshimiwa Mbowe, Zanzibar inatetewa na kina John Mnyika, lakini akina Salmini Awadhi, akina Chombo, akina Asha Bakari, akina Jazira, akina Hamza, wote wameufyata Dodoma. Ni hawa hawa, ni hawa hawa waliosema baraza la wawakilishi wakapiga kelele kwamba hatupati hichi, hatupati hichi, hatupati hichi, muungano huu haututendei haki. Leo tumepata fursa, wanajali maslahi yao, wanajali matumbo yao. Na nikwambieni Wazanzibari, katika mtu mmoja mbaya sana kwa Zanzibar hii ni balozi mkazi wa Tanganyika nchini Zanzibar, Seif Walid. Waheshimiwa, waheshimiwa, katika viongozi wa juu wa Zanzibar, huyu alikuwako Dodoma, huyu alikuwako Dodoma. Tulitegemea yeye ndio angewaunganisha Wazanzibari, lakini haimo katika damu yake. Niwape siri, niwape siri, Walikuweko baadhi ya wawakilishi wawili watatu, tulizungumza pamoja, wakasema tunahitaji kuwa na kauli moja hapa. Kwa hivyo sisi tunamuomba Balozi Seif Ali Iddi atukutanishe. Tukawaambia si vibaya, lakini baada ya kuwa mambo washaona yameendea vibaya, dakika za mwisho kabisa tukenda upande wetu sisi, nilikwenda mimi, alikwenda Mheshimiwa Abubakar na Mheshimiwa Mazrui. Baada ya kuzungumzwa, wale wengine waliozungumza wadogo wakatuambia tutafute mbahala, tutafute njia, tutafute utaratibu ili tuwe na msimamo wa pamoja juu ya maslahi ya Zanzibar. Tukawaambia mbona nyinyi mshakiuka maslahi ya Zanzibar hapa? Lakini tukawaambia, na aliyewaambia hivyo alikuwa Mheshimiwa Abubakar, akawaambia kila ng'ombe na mchungawe. Kwa hivyo kama kunahitajika mazungumzo, tunamuomba huyu makamu wa pili wa rais, wewe nenda kamwambie Rais Dr. Shein, umwambie wakae na Maalim Seif wazungumze, watupe msimamo wa Zanzibar. Lakini mtaona ajabu, mtaona ajabu kwamba anasema sawa, lakini leo mimi siwezi kulipeleka kama fikra yangu, itabidi niseme kama mmenituma nyinyi. Hala, maana yake nini? Maana yake kusimamia maslahi ya Zanzibar, hata kwamba yeye ndo kataka viongozi wakutane, analiogopa hilo. Anaogopa nani? Wanawaogopa mabwana zao, wanaogopa maslahi ya matumbo yao, wanakutoeni kafara Wazanzibari. Mtawakubali viongozi kama hawa? Matokeo yake tumekaa kule, tuna mtu tunamhesabu labda ni kiongozi, kashindwa kuwaunganisha Wazanzibari. Anasema ati namwambia mimi kwamba haya mheshimiwa, mimi katika baraza la wawakilishi mara ngapi nilikuwa nikikudai tuwe na msimamo wa pamoja? Anasema tuliondoka Zanzibar vibaya, ningeweza kukaa vipi mimi na wewe Jussa? Ala, hivi kwa maslahi ya watu, kwa nini tusiweze kukaa pamoja? Lakini hivi ndivyo walivyo wakifika Dodoma. Sasa waheshimiwa, sina haja ya kusimulia aliyokuwa akitokezea bungeni kwa sababu mmeyaona nyote, mmeyasikia yote. Lakini niwaambie, tulipokwenda kwenye bunge la katiba, tulikwenda baada ya tume ya mabadiliko ya katiba kupita na kuzunguka nchi nzima, wakachukua maoni yenu nyinyi wananchi. Na katika Zanzibar nyote mnashuhudia, Jaji Warioba alitangaza hadharani kwamba 61% ya Wazanzibari walitaka muungano wa mkataba ukiwa na mamlaka kamili ya Zanzibar. Na kwa upande wa bara vile vile 61% vile vile walitaka serikali tatu. Wakasema kwamba walichokiona ni kwamba njia pekee ya kuwakutanisha pamoja wananchi hawa katika msimamo wa kati na kati ni kukubaliana na hoja ya serikali tatu.